Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Tuendelea na darasa letu ambalo linazungumzia adabu talib al-ilm, adabu za kutafuta elimu. Jana tulichukua utangulizi na leo biidhnillahi alkarim tutaanza na kipengele au na anwani inayosema ahamiyatul ilm, ahamiyatu al-ilm, umuhimu wa elimu. Kwa nini tumeanza na hichi kipengele? Kwa nini mtunzi ameanza na kipengele hichi cha ahamiyatul ilm, umuhimu wa elimu? Kwa sababu siku zote mtu huwa hawezi kukipa kitu nafasi yake isipokuwa atakapokuwa anakijua hicho kitu, ndivyo eh? Ala sabili mithali, aje mtu hapa msikitini, sisi wote hatumfahamu, si ndivyo eh? Afu yule mtu ni mwanachuoni mkubwa. Wewe ukimjua, ukimtazama hivi mtu unaweza ukajua kwamba huyu ni mwanachuoni? Unaweza kujua mpaka uambiwe, si ndivyo eh? Kwa hiyo akaja akakaa na wewe pembeni hapa kwenye safu, akaa anafanya adhikari na unafanya adhikari, sawa, ukawa unapiga piga stori na mwenzako kama ilivyo kawaida yenu, si ndivyo eh? Basi mpaka swala ikakimiwa, tukaswali. Baadaye anasimama hapa mbele mudiru anamkaribisha yule na anaelezea kwamba ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa mji wa nchi ya Tanzania. Sawa, wewe hukujui hivi, utajisikiaje wewe bwana ambaye uko umekaa naye pembeni eh? Nakuulizeni nyinyi, utajisikiaje? Utasema kumbe ile michezo michezo yote nilikuwa ninacheza, kumbe ilikuwa ni bana, no. Lakini kwa sababu nyinyi wanafunzi mnajua anapokuwa umepanga safu afu kuna shehe mwisho hapa, shehe ndio yuko hapa, hii sehemu nyingine iko wazi na iko wazi, lakini huku mwisho yuko shehe. Nyinyi mtakuwa mnakuja hivi, kila mmoja atakuwa mtu akiwa anaingia hivi anatazama huku na huku, akiangalia huku kuna shehe, anakaa huku, anakaa huku, anakaa huku. Unakuta huku kunajaa kuliko wapi? Kwa sababu gani? Huku kuna nani? Kuna shehe. Kwa sababu anajua kwamba yule nani. Lakini kama hajui, si anaingia tu. Hii ni kweli au si kweli? Kwa sababu unajua nafasi yake. Kwa hiyo unahisi kama vile ukiwa na swali kama vile unakosea hivi, uko mbele yake tu, kama vile kile unachokifanya unakosea kwa sababu kuna shehe pembeni, unakuwa hujiamini. Au pia hata mwanafunzi anaposimamishwa mbele ya watu wanafunzi wenzake ambao anahisi wanajua ima kumzidi au analingana, na akasimamishwa mbele ya wanafunzi ambao yeye anawazidi wote, wote anawazidi, si ndio? Hivi uongeaji wake na hawa wanafunzi kati ya kundi la kwanza na la pili unafanana eh? Ni sehemu gani ambapo atajiamini sana, kundi la wale ambao hawajui au kundi ambalo wanajua eh? Ambao hawajui atajiamini kweli kweli, sawa.
Kwa hiyo mtu huwa anakipa nafasi kitu kutokamana na kadri ambavyo anakijua. Umeelewana vizuri? Na ndivyo ambavyo, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, si vinginevyo wanaomwogopa Allah kweli wa kumwogopa katika waja wake ni akina nani? Ni wanachuoni, sivyo eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wanamjua, si ndivyo eh? Kwa sababu wao wanamjua. Akiambiwa ittaqillah, anahisi moyo umeingiwa na ganzi kwa hili neno tu ittaqillah, kwake ni zito, kwa sababu anamfahamu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe tukiambiwa ittaqillah tunaona maneno ya kawaida, sivyo eh? Ya kawaida. Katika salafu walikuwa wakiambiwa ittaqillah, wapo masalafi ambao walikuwa wakiambiwa ittaqillah wanaumwa mpaka wanatembelewa, mpaka wanaenda kumtembelea mgonjwa kwa sababu ya kuambiwa nini? Neno tu ittaqillah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini ni wale ambao Allah akitajwa mbele yao mioyo yao inaingiwa na hofu. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Na zikisomwa kwa wao aya za Allah, aya zake, basi zinawazidishia wao imani na wanakuwa ni wenye kumtegemea Mola wao, kwa sababu wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye hamjui, hizo hali zipo kawaida. Na inawezekana akasimama hapo mtu akazungumzia habari za kiyama, lakini wala mtu hatikisiki wala afanyeje, sababu hajui. Hivi unaweza kumtishia simba mtu asiyemjua simba eh? Kaambia simba huyo, akaogopa, halikuwa hamjui. Inawezekana. Au ukamtukana mtu kwa lugha asiyoijua akaumia, inawezekana. Haelewi kwanza tukizungumza. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuzungumza ya kuanza na hii mada ahamiyatul ilm ni ipi? Nani atujibu? Baada ya maelezo yote, ni ipi sababu ya kuanza na huu mlango ahamiyatul ilm? Naam, tambua umuhimu wake, sivyo eh? Ukishajua umuhimu wa kitu, basi utatoa juhudi na utakipa nafasi yake, utajiandaa kwa ajili yake. Kama wewe hapo jina lako Shedadi, unajua umuhimu wa pesa au hujui? Jua. Kwa hiyo lazima utoe juhudi utafute, si ndio? Kwa sababu unajua umuhimu wake eh? Ukiona pesa hapo zieleweki hapo utaziacha tu hivi hivi au utafanya taratibu ambao unatakiwa ufanyike ili mwenye haki yake apate, si ndio? Kwa sababu zile ni pesa. Yaani hatumaanishi kwamba ataziiba, ni kwamba hatoziacha. Yaani sio kama atakapokuwa ameona majani pale, sivyo eh? Akapita tu. Akiona pesa hawezi kupita, hata kama anajua si za kwake, za mtu, kwa sababu anajua umuhimu wa nini, wa pesa. Kwa hiyo mifano ni mingi ambayo inaonyesha kwamba mtu akifahamu umuhimu wa jambo basi huwa analipa nafasi yake. Tayib, yaqulu al-musannif hafidhahu Allah ta'ala, uniya al-islam bil-ilmi ablagha inayatin wa atammaha, hakika Uislamu umelipa umuhimu mkubwa jambo zima la elimu. Ablagha inaya, yani umuhimu mkubwa sana, wa atammaha, na Uislamu ukawa umelikamilisha jambo hili. Yani huu muhimu imeukamilisha umuhimu huu, yani imetoa juhudi kubwa sana katika jambo zima la elimu.
Huu Uislamu. Da'watan, kwa kuilingania elimu hii, yani watu waifuate. Watarghiban fihi, na kuwapupiza watu, yani kuwahamasisha watu waje wasome. Wata'dhiman liqadarihi, na kuipa nafasi kubwa hii ilmu, kuitukuza. Watanwihan bi ahli, na kuwanyanyua watu wa elimu, kuwanyanyua juu. Wa bayanan liadabihi, na kubainisha mienendo yake, mienendo ya ilmu. Sawa. Fahuwa ahammu almuhimmat, basi hii dini ni katika mambo ambayo ni muhimu zaidi. Kama kuna mambo muhimu, basi elimu ni zaidi ya hayo mambo. Wa min dalaili ahamiyatihi ma yati, na miongoni mwa dalili za umuhimu wa elimu ni haya yanayofuata. Jambo la kwanza, awwalu ayatin unzilat ala hadhihi al-umma fi al-hathi ala al-ilm, aya ya kwanza kabisa kuteremshwa katika umma huu ilikuwa inahamasisha kufanyaje? Kutafuta elimu. Aya ya kwanza, qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hii aya inazungumzia kitu gani? Inaamrisha nini? Elimu. Hiyo ndio aya ya kwanza kushuka ni hiyo, ikiwa ina maana kwamba jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulipe kipaumbele katika maisha yako ni kufanya nini? Ni kusoma kabla ya mambo mengine. Namba mbili, hidayatul khalqi wa saadatuhum bil ilmi. Sawa, muongozo wa viumbe na utukufu wao unapatikana kwa msaada wa elimu. Wa hajatuhum ilayhi ashaddu min hajatihim ila al-ma'kali wal mashrab, na haja ya watu katika hii elimu, yani namna ambavyo watu wanahitaji elimu, basi haja yao hii ni kubwa kuliko haja yao ya kuhitajia chakula na vinywaji. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, an-nasu ila al-ilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, namna ambavyo watu wanahitaji elimu, basi haja hiyo kwao ni kubwa zaidi kuliko haja ya wao kuhitajia chakula na kinywaji. Lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab, kwa sababu mtu anakuwa anahitajia chakula na kinywaji fil yaumi, katika siku, marratan au marratain, mara moja au mara ngapi? Au mara mbili. Wa hajatuhu ila al-ilmi biadadi anfasihi, lakini haja yake yeye kwenye elimu anahitajia elimu kwa idadi ya vile anavyopumua, kwa idadi anavyopumua, anavyotoa pumzi, anavuta pumzi na kutoa. Basi hizi idadi hizi, kila utoaji wa pumzi anatakiwa aingize elimu, kila uingizaji wa pumzi anatakiwa aingize nini? Elimu. Yaani hana nafasi inayomtaja ambayo anatakiwa aipoteze, isipokuwa aitumie nafasi hiyo kutafuta nini? Elimu. Kwa hiyo hii ikaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo tunaviona sisi ni muhimu sana na tunavitanguliza, lakini kumbe elimu ni muhimu zaidi kuliko vitu hivi. Ni vitu gani enyi ndugu wanafunzi? Ni vitu gani ambavyo sisi tunavitanguliza sana kuliko elimu? Naam, tafuta pesa, kula, vitu kama hivyo. Kisha anasema tafuta pesa.
Na watu wanatafuta pesa, pesa inaliwa eh? Kwa hiyo mtu anatafuta pesa ili afanyeje? Ale. Kwa hiyo hapa ni chakula, si ndio maana yake? Hapa ni nini? Hapa ni chakula. Kwa hiyo mtu anapoteza muda mwingi sana anatafuta riziki hapa, au mwanafunzi anafikiria msosi muda mwingi sana. Leo siku gani tutakula nini leo? Basi anaweza akawa anafikiria pale kile chakula, anajiandaa nacho kweli, ataenda kule atatafuta sijui nyanya, atafuta vitu gani sijui nyie mnaita msantojo eh? Eiwa, atajiandaa huyo mpaka ahakikishe kwamba kile chakula kinafanyaje, kinapendeza. Na akikaa pale ataita wale rafiki zake pale, atakaa pale wakula, huku anapiga stori. Ukihesabu muda uliotumika hapo ni mwingi sana na gharama yake nyingi sana, sivyo eh? Haya, mwambie kwenye elimu anataka tu yani alale alafu aibukie darasani hapo, si ndivyo eh? Wala sikujiandaa. Na muda mwingine akishaingia darasani anakuwa anatamani ile darasa lifanye ishi, arudi huko kwenye mambo yake. Lakini kuna chakula hapotezi muda katika sura hiyo. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri sana ambao huyu mwanachuoni Imam Ahmad Allah mrehemu ameutoa kama ni sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa hivi, wewe mwanafunzi, chakula hakitakiwi kichukue nafasi kubwa kwako, isipokuwa inatakiwa ichukue nafasi kubwa kwako ni nini? Ilmu. Ukishafanya hivyo, basi utaona mwenyewe kwamba elimu inaingia kwako. Miongoni mwa mifano, nyinyi mnamjua Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si mnamjua? Maarufu kwenu eh? Masha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama inavyosimuliwa, alikuwa analetewa chai sawa, yani ile chakula cha asubuhi, kifungua kinywa, yani sio mpaka iwe chai hii mnakunywa hapa, yani chai kwa maana kifungua kinywa, wazi. Naam, inawezekana kama vitu vingine, inawezekana kama tende na labda juisi au kitu kingine, lakini tukisema chai sio kwa maana ya chai, chai kwa maana ya nini? Kifungua kinywa. Alikuwa analetewa asubuhi ili yale, kwa sababu anashughulika na elimu, analetewa. Inafika mchana, nyakati za dhuhuri, analetewa cha mchana, kile cha asubuhi bado hakijafanyaje? Hakijaguswa. Vipi mimi na wewe tukoje hapa? Hapo lazima ujipime mwenyewe nafsi yako, alafu ujiangalie, je, wewe na elimu mna urafiki kweli au mna uadui? Urafiki wako upo kwenye elimu au upo kwenye msosi? Sio mpaka ufanye hivi, sio mpaka ufanye kama nani Sheikhul Islam, lakini huu ni mfano ambao utakufanya wewe ujitahidi, uhamasike, kuto kutoa muda mwingi kwenye nini, kwenye msosi, ukasahau kutoa muda mwingi kwenye ilmu. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anajali ilmu, basi chakula kwa kweli huwa kina nafasi ndogo sana kwake. Wapo katika wanafunzi ambao masheikh wanasimulia kwamba kutokamana na kwamba walikuwa wakiipa nafasi kubwa elimu kuliko chakula, walikuwa wale wanafunzi wananunua samaki. Alikuwa anasimulia Sheikh Suleiman Al-Haili, Allah amhifadhi. Si mnamjua Sheikh Suleiman Al-Haili? Tayeb, kwamba wale wanafunzi walinunua samaki, sawa, ili wale. Ukafika muda wa darsa, wakamwacha yule samaki kwanza, wakaenda darasani, sawa.
Wamesoma kule mpaka wanarudi, wanakumbuka samaki wao, bwana, kuna samaki tulimwandaa kwa ajili ya chakula. Kikaingia kitu kingine tena ambacho kinahusiana na elimu, kikawashughulisha tena mpaka wanamrejea yule samaki, na samaki ashafanyaje? Ashafanyaje? Ashaharibika. Ina maana kilichofanya mpaka samaki ameharibika ni kitu gani? Elimu, sivyo? Imewashughulisha elimu. Lakini sisi kinachoharibika ni nini kati ya samaki na elimu? Utakuta mtu yuko jikoni tu kule, hana kazi, yupo tu anasikia raha kuzunguka zunguka pale, kama vile anatamani tatizo litokee pale jikoni ili aonekane kuna kazi anafanya, lakini haipo hiyo kazi yenyewe. Kwa hiyo atafungua mlango, ataingia jikoni, ataangalia maji, maji anatusi, lakini basi tu yale mazingira yeye ndo yanampa raha, anayapenda. Kashaandaa nguo maalum kwa ajili ya kukaa kule jikoni, anafanana kabisa na kule darasani. Sio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pia na kuhusieni, tuipe nafasi elimu kubwa kuliko tunavyoipa nafasi nini? Cha nini? Chakula. Tayib. Huo ni mfano tu, sio kwamba hiyo ni chakula peke yake, vipo vitu vingi. Miongoni mwa hivyo vitu ni vijiwe vya stori, ambapo mnakaa mnapiga stori, Wale wenye simu utakuta hapo wanaangalia nini? Chekesho. Tayib, taalimu al-ilm min muhimmat ar-rusul. Hiki ni kipengele cha tatu. Kuifundisha elimu ni katika majukumu ya mitume, ila aqwamihim, wakiwa wanafikisha jukumu hili kwa watu wao. Qala subhanahu, amesema Allah mtukufu, an Ibrahim alayhi salam, akimzungumzia Ibrahim alayhi salam, rabbana wab'ath fihim rasulan, e Mola wetu watumie hawa watu mtume, minhum, anayetokana na wao, yatlu alaihim ayati, ambaye atakuwa anawasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na awafundishe Qur'an na Sunna, wayuzakihim, na awatakase na shirki na tabia mbaya. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, an nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum, rasulan min anfusihim, lakini hakika amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala waumini pindi alipotuma kwa wao mtume anayetokana na wao, yani min jinsihi, ambaye ni jinsia yao, ni Mwarabu kama wao, sawa, ni Mkuraishi kama walivyokuwa wao Makuraishi. Yatlu alaihim ayatihi, ili awasomee aya zake, wayuzakihim, na watakase machafu yote, machafu ya ushirikina, machafu ya nifaq, munafiq, machafu ya maasi yaliyojificha na yaliyo wazi. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe Qur'ani na Sunna, yani mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hata kama hawa watu ambao wamepewa haya kabla ya hapa walikuwa katika upotovu wa wazi kabisa, wakiabudia nini? Masanamu. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kabla hajasilimu alikuwa ni miongoni mwa wanaoabudia nini? Masanamu. Na ili Uone kwamba walikuwa kwenye upotevu wa wazi. Anasimulia kwamba siku moja amesafiri na Mungu wake mkononi, Mungu kambeba mkononi, alafu huyo Mungu ametengenezwa kwa kutumia tende, sio tende zinanata hivi. Kwa hiyo Mungu amebumbwa kama vile wewe unavyobumba si kitu gani, mtu au gari au kitu gani, kutumia ule udongo wa mfinyanzi. Sasa wao walikuwa wanatumia tende kutengeneza. Tukamana na umbali wa safari na uchache wa maandalizi ya chakula, njaa ikawa imemzidia. Kwa hiyo akimwangalia Mungu wake ametengenezwa kwa tende, na tende ni chakula, ikabidi aanze kula Mungu. Akaanza kula mkono wa Mungu wake. Ni nani huyu? Hivi si vichekesho, lakini ndio uhalisia. Naye haoni kama pale yupo kwenye upotofu, isipokuwa anapoona kama vile ni sahihi vile, anakula mkono wa Mungu, sawa. Alafu akifika huko anakofika atafute tende zingine, afanyeje? Arudishie ule mkono. Sasa ni Mungu gani huyo asiyejiweza, ambaye mkono wake unaliwa wala hawezi hata kujitetea? Subhana malikin nas. Kwa hiyo walikuwa huko kabla hawajatumiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ndio Umar mnayemjua nyinyi. Si mnamjua vizuri Umar ya? Kwenye Uislamu huu, si mnamfahamu eh? Ni baada ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni neema ambayo Allah anazungumzia hapo. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Tayyib. Wa qala subhanahu huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kamtuma mtume wake na uongofu na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aidhihirishe hii dini iwe zaidi ya dini zote. Yani maana Uislamu ndio udhihiri kuliko kudhihiri kwa dini zingine. Walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watakasirika, watachukia kuzidiwa na Uislamu na wachukie, lakini unatakiwa Uislamu ndio ufanyeje? Udhihiri juu ya hizi dini zingine. Falhuda huwa alilmu an-nafi'. Maana ya huda hapa kwenye aya hii maana yake ni elimu yenye manufaa. Wa dini alhaq, na maana ya dini alhaq huwa alamalu salih, ni matendo mema. Kipengele cha nne, alilmu sabiqu alamal wa daliluhu, elimu inakitangulia kitendo, yani lazima ujue kwanza ndio utende. Utakiwi kutenda bila kuwa na nini? Na elimu. Na elimu ndiyo mwongozo wa matendo yako. Ina maana elimu ndio inakwambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Kwani nyinyi mnapokuwa mnaswali, si mnaona mnaenda kwa mpangilio? Hapa unasema hivi, hapa unasema hivi, kwenye itidali unasema hivi, kwenye rukuu unasema hivi, kwenye sujud unasema hivi. Kinachokuongoza hivyo ni kitu gani? Ni elimu eh? Kwa hiyo ndio kazi ya elimu. Fala tasihu al-a'malu wala tuqbalu illa bililm, matendo hayawezi kusihi na wala hayawezi kukubaliwa isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa elimu. Ukifanya matendo bila elimu, basi hayo hayana Hana mizani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya Allah ni mambo ya ilmu. Ndio maana manhaju salaf hii miongoni mwa sifa zake kubwa za wazi ni nini? Ni kufundisha watu, kutoa ilmu, kwa sababu ndivyo dini inavyotaka. Dini haiendi kwa hawa nafsi, matamanio ya nafsi, inaenda kwa ilmu. Umar bin Khattab anasema lau kama hii dini ingekuwa inaenda kwa rai za watu, basi kile kitendo cha kufuta ile maswala ya khuffain, sawa, basi ingekuwa badala ya kufuta juu mtu anafuta wapi? Chini, kwa sababu huko ndio kuna nini? Ndio kuna uchafu, sio? Huku chini huko ndio kuna uchafu. Kama ingekuwa dini inaenda kwa rai za watu, basi ingekuwa kufuta sio huko. Ni wapi? Ni chini. Tunaelewana? Lakini dini haiendi kwa akili za nani? Za watu na rai zao. Dini inaenda kwa ilmu inatoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona watu walipoamua kupeleka maisha yao kwa matamanio ya nafsi zao, ndio unaona dunia sasa hivi inazidi kuharibika kila siku. Lakini ingekuwa wanafuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dunia ingenawirika. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Fa'lam, tambua, yani jifunze na ujue, annahu, ya kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo hiyo ni ilmu. Kwanza ilmu, msome Allah kwanza. Kitu cha kwanza ni ilmu kwanza, sawa? I'lam, hilo ndio jambo la kwanza, jue kwanza, jifunze kwanza, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Istighfar, unamwomba nani istighfar? Baada ya kufanyaje? Baada ya kumjua, si ndivyo? Huwezi kumwomba msamaha kitu kijui, hujui kama umekikosea, hujui. Sasa unaomba msamaha gani? Kwa hiyo ikaanza ilmu. Kisha kuwa na ilmu, basi tunajua kwamba hapa nimepatia, hapa nimekosea, si ndivyo? Hapo sasa inakuja ibada sasa ambayo ni istighfar. Kwa hiyo hii ni aya inaonyesha kwamba inaanza elimu, afu inafuatia nini? Kitendo ambacho ni istighfar. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa dhambi zako. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume anaambiwa yeye aombe msamaha kwa dhambi zake, itakuwaje sisi sasa? Imbabi au sivyo? Walilmu'minina walmu'minat, lakini anaambiwa pia waombee waumini wa kiume na waumini wa kike. Na sisi pia tulikuwa tunaomba dua, tunajiombea sisi kwanza nafsi zetu, kisha tunaombea kina nani? Waumini wenzetu, sawa, wa kiume na wa kike. Kwa tumeona katika haya hii kuna dalili ya kwamba kinachoanza ni elimu, kisha inafuatia nini? Matendo. Tuko pamoja? Kipengele cha tano, alilmu alladhi athna Allahu alayhi huwa alilmu shar'i, elimu ambayo Allah ameisifia, ameisifu ni elimu ya sheria, sheria ya dini ya Uislamu. Hiyo ndio elimu ambayo Allah ameisifu. Elimu ya dunia Allah hajaisifu, lakini ameisifu elimu ya nini? Ya sheria, elimu ya dini, ndiyo elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu. Wama siwahu, ama vinginevyo visivyokuwa elimu ya dini, hivi wasilatun ilayhi, hivi ni njia ambazo unazitumia kuifikia elimu ya nini? Ya sheria. Ni njia hizi, ni njia tu, sawa. Kama vile elimu ya Ya kutengeneza nini? Kutengeneza nini bwana Sheikh wa studio? Elimu ya kutengeneza nini? Nyumba. Basi tuseme kwamba mtu kajifunza kutengeneza ubao kama vile ubao ambao unaweza ukatumia marker pen, sivyo? Hiyo ni ilmu au sio elimu? Lakini ile ni ilmu inakusaidia wewe kuweza kufikia kujifunza nini? Dini, sio? Ilmu ya kutengeneza vifaa kama hivi, kompyuta, siku gani, simu, hizi ni ilmu au sio ilmu? Lakini tunatengeneza hivi vitu hivi tusaidie sisi kumjua nani? Kumjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazi? Hata chakula, ilmu ya kutengeneza chakula, kupika ukapika vizuri na hivi na hivi na hivi, hiyo ni ilmu au sio ilmu? Lakini kile chakula tunachokula inatakiwa kitusaidie kufanyaje? Kumwabudu nani? Sio malengo ni kula tu chakula kizuri na kusikia raha basi. Hapana, sio hivyo. Malengo ni kufikia kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, na hauwezi kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri mpaka ufanyeje? Mpaka usome, sio? Na hiyo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuumba duniani hapa si kwa lengo lingine. Lengo ni lipi? Kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tena akasema ma uridu minkum min rizqin, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sivyo? Hii ni kama tambihi kwamba nyinyi mnapoteza muda mwingi kutafuta riziki, kana kwamba Allah amekupeni majukumu hayo kwamba nyinyi tafuteni riziki tu, kwamba Allah anataka riziki yeye. Allah hana shida na riziki zenu. Yeye amekuumbeni kwa ajili ya kufanyaje? Kumwabudia. Kwa jambo lolote ambalo utalifanya wewe katika hii dunia, liyo malengo yake ni kufikia kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutafuta zile daraja za imani. Uanze na Islam, al-Islam, sawa? Daraja la Uislamu mpaka ulihakikishe, upande daraja la nini? La imani, upande daraja la ihsani. Hivyo ndivyo anatakiwa Muislamu afanye. Yaani ahangaike. Ngoja nikupeni mfano. Sheikh wangu, Sheikh Kalias, sawa? Tafuta pesa ili upate usafiri wako, sawa? Huu usafiri ukiupata, Sheikh Kalias, utakusaidia wewe kumwabudia Allah vizuri. Vipi yani? Utasafiri mwenyewe kwenye gari lako, utaweka mawaidha au sio? Si ndivyo? Utatekeleza sheria ya Allah ndani ya gari, sivyo? Kama kutakuwa kuna wanaume wanawake, utasema wanawake wakae wapi? Nyuma, si ndivyo? Wanaume wakae mbele. Gari ya kwako hiyo ulivyoinunua kwa malengo hayo, ni malengo ya dini au ni malengo ya dunia kwa ajili ya kuonekana una usafiri na kupata wepesi wa kwenda huku na huku? Ndio hivyo? Hapana, sio hilo tu. Ukipanda daladala mule leo ukaenda Kariakoo, utaenda kukaa na mwanamke yuko uchi, si ndivyo? Alafu ziada ya hapo utawekewa miziki. Ukaenda Kariakoo unasikiza miziki, umekaa na mwanamke pembeni yako yuko uchi. Hapa Kariakoo ni karibu, lakini inawezekana ukawa unaenda mbali mkoani huko masaa zaidi ya 10 huko unaangalia muziki tu au unasikiza muziki, na muziki na mavideo yanawekwa pale yanakuwa ni machafu machafu, si ndio maana yake? Sasa wewe ukatafuta riziki, ukatafuta nini? Riziki, ili ununue gari. Lengo la gari hili ni nini? Ikusaidie kufikia kumwabudu nani? Allah katika kiwango cha juu. Ina maana sasa hivi sasa wewe unasafiri hausikilize nini? Muziki. Unasafiri haukai na wanawake, si ndio maana yake? Hii dunia imekusaidia kufikia daraja la imani au haijakusaidia? Hivyo.
Ndivyo Muislamu anatakiwa afanye mambo yake kwa malengo, kwa kulenga yale malengo ya dini, sio malengo ya dunia. Hata unaponunua kanzu lazima una malengo hayo. Nunua kanzu kwa sababu nahitaji kupendeza, nipendeze, nijistiri vizuri, nisimame mbele ya Mola wangu nikiwa nimependeza, si ndivyo? Kuja kuswali na nimependeza. Sio unanunua tu kanzu nzuri ambayo haivaliwi isipokuwa unapoenda wapi? Unapoenda wapi? Kuwatembelea nani rafiki zako huko wapi, ndio unaivaa ile nguo. Lakini unapokuja kusimama mbele ya Mola wako unavaa nguo gani? Unavaa nguo ya ajabu ajabu haieleweki. Sasa hii inakuwa haina maana. Yaani aliyekupa riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kwake yeye humtendei haki. Unavaa kanzu ovyo ovyo, unakuwa mchafu mchafu mbele yake, lakini unapoenda kukutana na binadamu wenzako huko unapendeza. Hii itakuwa ni sahihi kweli jamani? Lazima ufanye mambo yako ya dunia kwa malengo ya akhira. Tayib. Kwa hiyo ndio maana ya kusema wama siwahu wasilatun ilayhi, na kisichokuwa dini, kisichokuwa ilmu ya dini ni njia ya kuifikia. Kwa tunasoma hizi elimu zingine kwa sababu hiyo. Ka ilmi nahwi, hapa nazungumza ka ilmi nahwi, kama vile ilmu ya nahwi. Ilmu ya nahwi katika elimu ambazo zinasomeshwa, tunasoma elimu nahwi wenyewe, lakini hizi ni zinaitwa ilmu al-ala. Ilmu ni elimu ala, ni kitendea kazi kinachokusaidia wewe kufikia kuijua dini, kuielewa Qur'ani vizuri kupitia nahwu. Tayib, au muinun alayhi, au kinakuwa ni msaada juu yake. Kalulumi dunyawiyya, kama vile elimu za nini, za kidunia, kama ambavyo tumeelezea mwanzo hapo. Qala Ibn Rajab rahimahullah, fa afdalu alilmi, elimu iliyokuwa bora zaidi, alilmu billah, ni mtu kumjua nani? Mola wake, ni elimu ya kumjua Mola. Wa huwa alilmu bi asma'ihi wa sifatihi, na elimu ya kumjua Allah ni kuyajua majina yake na kuzijua sifa zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, allati tujibu li sahibiha ma'rifata Allahi wa khashyatahu, mambo ambayo yanamwajibisha yule mwenye kuyajua haya kuweza kumjua Allah na kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatahu, na kumpenda, wa haibatahu, na kumhofia, kumwogopa, wa ijlalahu, na kumtukuza, wa adhamatahu, na kumkuza, wa tabattula ilayhi, na kujitenga kwake, yani ukajitenga kwa ajili ya Mola wako, sawa. Watawakkula alayhi, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, waridha anhu, na kuridhika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria katika mambo. Sasa ni mazuri, wewe unaona sasa ni mazuri au sio mazuri, ukaridhika nayo kwa sababu imetokea kwa nani? Kila jambo linalokupata wewe, sawa sawa ni la kheri au ni la shari, limetoka wapi? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe ambaye anaweza kukufanyia wewe jambo kwa uwezo wake yeye. Hapana, ni kwa uwezo wa nani? Hata wachawi, si unajua wachawi ambao wanawaroga watu wanakuwa ndio wazimu, anawaroga wanafunzi wanakuwa hawaoni vitabu, hawasomi, wengine wanakuwa hawezi kufanyaje wewe darasani cha kidumu. Kuna watu wanawachezea huko. Kuna mwingine akienda shule tu yeye ni kuumwa, akirudi nyumbani mchangamko, si ndivyo? Wanachezewa hawa watu. Hawa ni wachawi, si wanafanya hivyo. Hawa wachawi wanaofanya haya mambo sio kwa uwezo wao, ni kwa uwezo wa nani? Ni kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo wewe usije ukaacha kusoma kwa sababu ya haya mambo.
Haya mambo haya ni mtihani tu Allah amekupa wewe, sio wale wachawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia pia wachawi, akasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, si ndivyo? Illa biidhnillah. Hawa wachawi na wao, hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote, hawana uwezo huo illa biidhnillah, kwa idhni ya nani? Ukiona kimekupata kitu ujue imetoka idhni wapi? Wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wewe unampenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamjua kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala na ndiye amekufanyia hivyo, utaridhika au hutoridhika? Inawezekana jibu linakuwa gumu. Ngoja nikupeni mfano wa kawaida tu wa maisha yetu. Sawa eh? Tena kupeni mfano mzuri. Nyinyi vijana sasa hivi umri wenu huo wa bale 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 huo umeshaanza kuonaona nje, naonaona. Kabla ya hapo mlikuwa hamuoni nje, mnaona dunia tu ipo tu, mtu anakula, analala, anaamka, siku zinaenda. Lakini umri ulipofikia kiasi kiwango fulani, kaanza kuonaona nje. Sawa eh? Siku ile kuonaona ona, mwisho wa siku mkaonana. Mlivyoonana mkatengeneza ukaribu, mkawa mnatumiana taarifa kwenye simu, jambo silali na kuota, sijui nikinywa maji na kuona kwenye glasi, vitu kama hivyo, si ndivyo eh? Hey, basi mkawa mnapendana. Huyu mtu akawa hata darasani kwake mtihani, anashughulika tu na kile kitu cha nje ambacho ameshakiona, si ndivyo jamani? Sasa ikatokea umeenda, amekuja yule uliyemuona, amekuja mfano mazingira kama hayo, alafu ameona hapo nje kuna viatu na avijua hivi viatu hivi ni vya yule ambaye tulionana. Sasa akasema ngoja leo nimsumbue, akachukua vile viatu akaenda kumpelekea ndugu yake kule. Sina vizuri, hana viatu ndugu yake, oh navyo. Kwa hiyo akamsaidia ndugu yake, akachukua vile viatu akampelekea ndugu yake. Alafu ukatoka sasa mpaka kwenda kununua mihogo kule, vitu vyako vione vione, utafurahi au hutofurahi? Utakasirika eh? Na hapo utazungumza maneno mengi sana. Anachukua vitu vyangu mimi sitaki mazoea, mimi nimeviweka hapa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Utazungumza maneno mengi. Natoa siku tatu tu, atakuja kuona cha mtema kuni. Sawa basi, utazungumza wewe. Basi viatu tafuta wanafunzi, nenda huku kule, wapi wapi, hamna viatu. Basi yule mlioonana, tumia message habari yako vizuri, vipi mbona leo hujaja? Ah, viatu vyangu watoto wana wamenikera sana leo, natoka sivioni. Basi mpeana maneno pale, basi njoo huku vipo vingine. Basi ukaenda kule ukavikuta kule viatu vyako. Ndio hivyo. Vimefikaje hapa? Mimi ndo nilivichukua. Ah, wewe bana, wewe una masihara. Wewe una masihara wewe. Si ndivyo eh? Utamkaripia. Kwa nini umevichukua sasa? Umenisumbua sana wewe. Mimi nimeshasema maneno kule, nimeshindwa kwenda kula miogo kwa sababu yako. Utasema yote hayo? Hautosema kitu wewe. Utamsema wewe bana, wewe masihara wewe. Kwani wewe unajua sababu ni nini mpaka unakuwa hivyo unalizika na kero zile, hata uzioni zile kero. Ni kero lakini hujaziona. Hujaziona kabisa kwenye moyo wako. Sababu ni nini? Nani atupe jibu? Naam. Kwa sababu namjua. Umezungumza kibalagha zaidi. Hebu weka wazi. Kwa sababu gani?
Kwani hao wajui wanafunzi wale hapo, mbona kwa wanawasema sema? Naam Sheikh. Aiwa. Kwa sababu unafanyaje? Kwa sababu unampenda. Yale mapenzi yanafanya mabaya yake uione na nini? Mazuri. Hivi mnaelewa vizuri? Huo ni ubaya. Raha tu, raha. Maana siku nzuri, siku zinapendeza. Ndio maana akipata na tatizo kule wewe yule darasani unaelewa? Uelewi. Lakini hii ni mifano jamani, sio kwamba ndio mfanye nyinyi. Na mimi siamini kama mnafanya mambo hayo. Siamini. Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wa ilmu, haya mambo yaendani na nyinyi kabisa. Lakini nimetoa mfano hii kwa sababu najua haya mambo mnayajua. Kwa watu wanafanya huko mitaani, sivyo? Ama nyie hamuendani nayo haya. Na tutarajii kama yanatokea kweli. Nasallallahu salamata wal afia. Sikuwa nimetaja kama mfano kwa lengo la kuikurubisha maana, kwa sababu kuna wakati mwingine linaelezewa jambo si kwa sababu linafaa. Tunaelezea tukio kwa lengo la kutoa faida. Tumeelewana vizuri? Hata kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea wale watu wale watawala wakubwa wale juu ya Ashabul Kahfi. Allah anasema waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, si ndivyo? Wakasema wale ambao ni viongozi wa juu kuhusiana na hawa Ashabul Kahfi kwamba sisi hawa tutawajengea msikiti. Inafaa kujengea msikiti makaburi? Lakini mbona Allah amezungumza kwenye Qur'ani? Ni kuonesha namna gani walivyokuwa wanawatukuza. Umeelewana vizuri? Lakini sio kuonesha kufaa kwa jambo, ni kule kutoa habari kuonyesha namna gani hawa watu walikuwa wanatukuzwa mpaka wamefikia wanaamua kuwajengea msikiti Ashabul Kahfi. Lakini si kwamba inafaa kujenga msikiti katika makaburi au kwa watu waliokufa. Kwa hiyo mimi mfano huu nimeutoa ili nielewe ninachokusudia, kwamba mtu kishampenda basi hata vile vingine ambavyo anafanya vile vibaya vibaya kwako unakuwa unaviona, hauvioni. Kisha kuwa unaona yale mapenzi, hivi vingine utaviona. Ukisahau tu yale mapenzi, hivi vingine utaanza kufanyaje? Utaanza kuviona. Kwa hiyo dawa kubwa ya kukufanya wewe uridhike na yale mambo ambayo Allah anakukadiria katika mambo mabaya mabaya ambayo sisi kwa macho yetu tunaona ni mabaya, lakini kwa Allah hakuna baya. Au lipo baya? Kwa Allah hakuna baya. Na mifano ipo mingi, lakini muda ututoshelezi kutoa mfano. Kwa Allah hakuna baya. Utakapokuwa unampenda Mola wako vizuri na ukamfanya kama ni rafiki yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaamini kwamba kila anachokifanya, kile kinachokutokea wewe kimetoka kwake na yeye ni mpenzi wako Allah, utachukia? Utaridhika. Utaridhika. Hivi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nyie msije mkawachukia walimu wenu, kwa sababu wanawapiga sana, wanawasema sana, sijui wanawafanya fanyaje. Unaelewa vizuri? Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo wanayoyafanya yapo kwenye mikono yao. Yametoka wapi? Yametoka wapi? Allah mwenyewe. Allah mwenyewe ndiye ametaka hivyo ili akupime wewe kama ni rafiki yake, wewe kipenzi chake, akupime. Utaridhika? Ukisharidhika itakuwa ni rahisi sana mambo kwenda, lakini ukiwa hujaridhika mambo hayawezi kwenda vizuri. Tayib, leo ni siku ya Alhamisi, mimi najua hivyo, ndio maana mnaona nimekaa kama vile napiga story hivi, lakini kwa sababu najua leo ni siku gani, siku ya Alhamisi, inaendana na hiki kinachofanyika hapa. Ni tofauti na siku zingine za kawaida. Wazi? Tayib. Naam. Wal ishtighala bihi duna khalqihi, na kujishughulisha na Allah ukaacha kujishughulisha na wengineo wasiokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikupeni mfano Ni namna gani mtu anajishughulisha na Allah na akaacha kujishughulisha na wasiokuwa Allah?
Mfano ni kwamba mmekaa kwenye kibaraza chenu kile pale Sudesi, na wewe uligeuka nyuma ndio nani? Wewe hapo ndio nani? Ndio. Na Abdul Basir, Kilemile na wengine. Sawa? Wamekaa pale wanapiga story, mara wakasikia Allahu Akbar Allah. Story imefika katikati. Imefika katikati tena imenoga. Unajua anaisimulia nani hiyo story? Unajua anaisimulia kati ya wale watatu. Kilemile ndio mtaalamu sana. Sawa. Tayib. Hapo kinatakiwa kufanyika ni kitu gani? Nani atoe jibu hapa? Kinatakiwa kufanyike nini shekhe? Story mpaka mwenye kuazini azini, kila mtu afanye la kwake, si ndivyo? Anayeadhini adhini, na sisi tuendelee na story yetu. Tukimaliza story zetu hapo sasa tutajua sasa tunaenda kuswali au je kuna lingine tunaendelea kufanya, tutajua baadaye, lakini sisi tuendelee na mambo yetu kwanza. Ndivyo inavyotakiwa, si ndivyo? Sio hivyo? Ni kinyume chake. Ukifanya kinyume chake, maana yake wewe umemtanguliza nani? Muumba wako dhidi ya kiumbe. Hata kama huyo Kilemile ni rafiki yako sana, lakini uliposikia adhana hii, adhana hii ni ya Allah hii, si ndivyo maana? Hii adhana ni ya nani? Ya Allah. Allah anakuita, anakuambia hayya ala salah, hayya ala salah. Allah anakuita msikitini, si ndivyo? Njoo swali, njoo. Basi unaachana na stori zile, unaachana na kiumbe, unaenda kwa nani? Kwa muumba. Yaani kama huyu unampenda ni kiumbe na unapenda stori zake, basi kuna mwingine ambaye ni muumba aliyemuumba huyu, ambaye yeye stori zake ni nzuri zaidi ya huyu. Waman ahsanu min Allahi haditha, ni nani ambaye ana mazungumzo mazuri zaidi kuliko Allah? Ni nani? Yupo? Hayupo. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa na stori nzuri kuliko Allah, hayupo, hayupo. Unamwacha yule Kilemile, unaenda kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaenda kusimama mbele ya swala yake, mbele yake. Kilemile umemwacha, unaenda kusimama mbele ya Allah. Allah yuko mbele yako hapo, sawa? Alafu unaanza kumsemesha. Kwanza unaanza kumsifu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik, na yeye anakujibu. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin, anasema hamidani rabbi. Sawa eh? Allah anakujibu pale, kwa mnasemeshana pale. Kwa hiyo umemwacha Kilemile kule, umekuja kwa nani? Ina maana hii sio pale tu kwenye swala faradhi, la, ile sunna yenyewe unayoiswali inakuwa hivyo. Na kama anavyosema mashaikh, Allah awahifadhi, kwamba taufiki ya mtu katika mambo huwa inapatikana kutokana na namna ambavyo anaizingatia swala yake. Tunajua kwamba as-salatu nuru, as-salatu nuru, swala ni nuru. Nini maana ya nuru? Ni mwangaza eh? Mwangaza unafanya kazi gani? Unakuondoa, unakuongoza njia, sivyo eh? Ndio kazi ya mwangaza. Kwa hiyo swala ukiipa kipaumbele sana, utajikuta mambo yako yanafanyaje? Yananyooka mambo yako yote. Zaidi ya hapo, Allah anasema wasta'inu bisabri wassalat, wasta'inu bisabri wassalat, jisaidieni kutimiza mambo yenu kwa subira na swala. Subira na swala, mambo yenu yataenda sawa. Lakini Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina, ay la la, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, si ndivyo eh? Swala inakataza mabaya, machafu na mabaya. Mtu anaswali lakini bado anafanya zinaa, Billah, anaswali hii swala yake ina matatizo, ndio maana huku pia kumeharibika. Kwa hiyo swala ni nini? Ni mwongozo, ni nuru. Kwa hiyo kadri ambavyo unapokuwa unaacha mambo yako haya, unaendelea unaelekea swala, ndivyo ambavyo mambo yako mengine yatakuwa yanafanyaje? Yanakaa sawa. Huo ni ufunguo. Kama huwa mnasema ufunguo wa maisha, basi ufunguo wa maisha ya utukufu ni swala. Tayib, wayattabi'u wayatba'u dhalika, na anasema kwamba inafata hayo alilmu bimalaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tafasilu dhalika, yani kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake na sifa zake na vitendo vyake, kunafatiwa na hayo kuwajua malaika wake. Yani hiyo ndio ilmu, eh? Kuwajua kina nani? Malaika wake, kuvijua vitabu vyake, kuwajua mitume wake, kuijua siku ya mwisho. Watafasilu dhalik, yani na uchambuzi wa hayo. Maana tukisema uchambuzi wa hayo, tukisema kuwajua malaika, sisi kuna kuamini kwamba kuna malaika kwa ujumla, kwamba malaika tunaamini kwamba wapo, al-imanu bil malaika, si ndivyo eh? Hii ni imani ya ujumla. Lakini tukisema tafsil dhalika, ina maana unaamini kuna Jibril amepewa kazi, alikuwa anafanya kazi ya kuteremsha wahi, si ndivyo eh? Kuna Israfil ambaye amewakilishwa kupuliza parapanda, sivyo eh? Hivyo kuna malaika amewakilishwa kusukuma mawingu ya mvua, sawa. Kwa hiyo kuna kila malaika amepewa kazi yake. Tunawaamini jumlatan wa tafsila, kwa ujumla wao na kwa uchambuzi wao, kwamba malaika huyo anafanya kazi hii, malaika huyu anafanya kazi hii, malaika huyu anafanya kazi hii, malaika huyu anafanya kazi hii. Hiyo ni tafsili, sawa. Ama jumlatan ni kuamini malaika. Na ukija kwenye wakutubihi hivyo hivyo, tunaamini vitabu vya Allah vyote vimeteremshwa. Hiyo ni jumlatan, kwa ujumla eh. Tafsil utaanza Zabur, Taurat, Injil, Zabur. Unajua hiyo Taurat ni ya nani? Taurat ni ya nani? Naam, Musa. Injil Isa, Zabur Daud. Kuna suhufi Ibrahima wa Musa, sawa. Kuna Qur'an, sawa. Hizi zinaitwa nini? Inaitwa nini? Hii ni tafsil. Unaamini yote haya. Tumeona vizuri? Wewe inakutosha kuamini kwamba kusema kwamba ninaamini vitabu vya Allah, hiyo inakutosha. Ama tafsiri hizi ni kwa yule ambaye anataka ziada, sasa anachambua zaidi. Hivyo hivyo na kuendelea, wa rusulihi, ukajua ukaamini mitume wake wote kwa ujumla, lakini tafsiri yake ni kujua sasa kuna mitume walitumwa, kuna Mtume Muhammad, kuna mtume nani nani, kuna Ibrahim, kuna nani, Ismail, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Hiyo ni mtu nini? Tafsiri, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo ni ilmu. Hiyo ni nini? Ni ilmu. Hiyo ilmu inafuata elimu ya kumjua Allah na majina yake na sifa zake. Kisha baada ya hapo, wal ilmu bi awamiri llahi wa nawahihi, kuyajua yale mambo ambayo Allah ameamrisha na amefanyaje, ameyakataza. Wa sharaihi wa ahkamihi, na kuzijua sheria zake na hukumu zake, sawa, na hikma zake. Wama yuhibbuhu min ibadihi min alaqwali wal a'mali aldhahira wal batina, na kuyajua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda kwa waja wake. Hiyo inakuja baadaye, sawa. Wama yuhibbuhu Min wama yuhibbuhu min ibadihi, na yale ambayo anayapenda kwa waja wake, min alaqwali, katika maneno, wal a'mal, na matendo, aldhahira wal batina, yaliyokuwa wazi na yaliyojificha. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini jamani? Ni ilmu. Ni nini hiyo? Hiyo ni elimu ambayo unatakiwa wewe ujifunze. Wama yakrahuhu min ibadihi min alaqwali, na kuyajua yale ambayo Allah anayachukia kwa waja wake katika maneno, matendo ya wazi na yaliyojificha. Hiyo ni ilmu utakao ujue, jifunze. Waman jamaa hadhihi alulum, yule ambaye atazikusanya hizi elimu hizi ambazo tumezielezea, kuanzia kumjua Allah, majina yake na sifa zake na vitendo vyake, ukawajua, ukawaamini malaika, ukaamini vitabu, ukaamini mitume, ukaamini siku ya mwisho, jumla tano wa tafsila, sawa. Ukaja ukaamini, ukazijua awamiri zake, maamrisho, ukajua makatazo, ukazijua sheria, ukajua sheria na ahkam zake na hikma zake, ukayajua yale ambayo Allah anayapenda katika maneno na vitendo na nini, maneno na vitendo na nini kingine, maneno na vitendo yaliyokuwa wazi na yaliyojificha, sawa. Ukayajua yale ambayo Allah anayachukia katika maneno na vitendo yaliyokuwa wazi na yaliyojificha. Waman jamaa hadhihi alulum, subiri kwanza, tukisema matendo yaliyokuwa wazi na yaliyojificha, si mnaelewa vizuri? Matendo yaliyokuwa wazi yanafahamika, yaliyojificha ni kama yapi? Matendo ya kheri yaliyojificha, yaliyofichikana, ambayo hayajulikani, yaani zile ibada za kheri ambazo hazijulikani, hazionekani kwa watu, lakini ni ibada, hata wewe mwenyewe uzioni. Naam, niliposema hata wewe mwenyewe uzioni ni kama nimekuchanganya, eh? Tayib, nani atupe jibu? Aiwa, kama tawakkul, si ndivyo eh? Tawakkul ni ibada. Kwa hiyo ibada ambazo hazionekani ni zile ibada ambazo ni za mioyo, a'malul qulub, si ndivyo? Matendo ya mioyo kama vile kumtegemea Allah, inaonekana hiyo; kumwogopa inaonekana, kumpenda inaonekana. Hayo matendo ya moyo. Arraja hayo sawa, arraghba, arrahba, alkhushu, hayo matendo ya nini? Ya mioyo ambayo yamejificha. Yote hayo natakiwa uyajue. Tumeona vizuri eh? Haya hizi ni ibada za kheri. Kinyume chake ni shari. Kama utakuwa unampenda wewe zaidi ni mwanadamu kuliko Allah, hiyo inakuwa nini? Ashirku fil mahabba. Ashirku fil mahabba, hiyo inakuwa ni shirki katika mapenzi, sababu mapenzi ya khalis anatakiwa apewe nani? Na mfano wa wazi wa mapenzi ya shirku fil mahabba, mfano mpeni mfano wa wazi. Wewe ni imamu hapo, wewe ni nani? Ni imamu, tena umependeza mashallah, kuswalisha Allahu akbar, kusoma pale dua ya ufunguzi wa swala, kusoma suratul Fatiha, ukatafuta sura nyingine pale ya kusoma, mara ukakumbuka jinsi nimemjua shetani huyo kazi yake. Ukishaingia kwenye swala hapo atakukumbusha mambo ambayo ulikuwa hata huna habari nayo. So umekaa pale hivi, mbona kama vile nilivyoingia bwenini nilitoka nikaenda chooni, alafu nimetoka chooni nikarudi bwenini nikakaa kidogo, ndio kukaa kumeadhiniwa, nikaja sikushika udhu. Uko na swali hapo, hiyo fikra inakuja sasa, ina maana nimeingia bila udhu. Haya sasa nitakiwa ufanye nini? Nitakiwa ufanye nini? Nitakiwa utoke. Sasa unasema hivi, nikitoka hapa sitaonekana kama vile nimejamba. Hawa watu hawajui kama mimi Nina udhuru mwingine huko ambao sio huo, lakini unaweza ukahisi kwamba imamu kashuza, imamu kashuza leo. Kwa hiyo kama kanaanza kuhangaika huko. Naswalisha hivi hivi nini, afu nikitoka baadaye nitarudia hii swala. Allahu musta'an. Hiyo nimetolea mfano kwa imamu, lakini inaweza ikatokea hata kwa nani? Hasa wale waliokaa mbele mbele, kwa sababu huyu wa mbele huko akitoka anaonekana na wengi. Yule aliyekuwa nyuma ni rahisi, sivyo? Akahisi tu kuna mambo yameharibika hapa. Lakini huyu hapa tena inawezekana kapendeza. Sasa hiyo haijajulikana, ila wewe mwenyewe umejua. Kuna ile imejulikana kabisa, sauti imesikika. Huu kwenye hapa kwenye swala imetoka kwako. Haya sasa unafanyaje? Ukitoka ndo wewe utajua huyu ndo ale nani bwana. Lakini si unatakiwa utoke. Sasa hapo kuna vitu vingapi? Viwili. Kitakachokuwa na nguvu ndicho kitakachofanya kazi. Ni hofu ya kumwogopa Allah ambaye amekwambia usiswali mpaka uwe na nini? Na udhu. Na ukitenguka udhu uende ukashike udhu. Kata swala ukashike udhu. Hiyo ni moja. Upande wa pili ni hofu ya kuogopa kina nani? Ya kuonea aibu kina nani? Hawa ndugu zako marafiki hawa wanakuja kutia aibu hawa. Inaonekana wewe ndio umefanyaje? Umenani? Haya sasa, hebu niambie kitakachofanya kazi hapo haraka ni kitu gani? Hivi si ndio hivi utakaa tu utaswali hivyo hivyo mpaka swala itaisha, afu ukimaliza unaenda kushika udhu, si ndivyo? Hiyo inakuwa ni nini? Hiyo inakuwa ni ashirk. Hiyo ni shirki. Hiyo ni shirki au sio shirki jamani? Kwa sababu umechukua nafasi ya Allah ukampa nani? Wakati ule tukio hilo limetokea, ilikuwa inatakiwa ifanye amri ya nani? Kazi. Allah. Sasa umechukua nafasi ya Allah ukampa nani? Kana kwamba yeye huyu kiumbe ndio ana haki zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukamuonea aibu kiumbe huyu, ukaendelea kuswali swala isiyokuwa na udhu kwa sababu ya kiumbe, swala ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa vizuri? Lakini wewe unatakiwa ukishafanya hapo hapo watoka zako. Hapo ndipo unajenga imani. Unajenga imani ya kumtanguliza Allah peke yake dhidi ya nani? Ya watu. Atakayesema na aseme. Haya yanatokea kwa nyinyi wanafunzi, tokea sio kwa nyinyi tu, hata sisi wote. Si wanadamu jamani? Kuna mwanadamu ambaye hajampi hata kwenye swala yupo. Kuna mwanadamu ambaye hajampi. Kila mtu hajampa na kinanuka. Sio kwamba fulani sijui yeye kwa sababu yuko hivi hivi ndio kwake kinanukia manukato hapa kinanuka kila mtu. Sisi hivi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima utekeleze. Hapo unaambiwa hivi bana, sasa hivi wewe tekeleza amri ya nani? Na ndio ujue nafasi yako kama wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kama alivyokuwa mtoto mdogo kajamba katoka na watu na wewe mkubwa pia hivyo hivyo unatakiwa ukijamba utakiwa ufanyaje? Utoke. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe. Sasa hizi huwa ni mitihani Allah huwa anazitoa kwa waja wake kwa ajili ya kupima imani zao. Je, utamtanguliza Mola wako au utatanguliza matamanio yako? Hapo tumeona mzuri jamani, ndugu zangu. Hilo jambo sio rahisi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Hapa tulikuwa tunazungumzia matendo yaliyojificha, Tukasema kwamba matendo yaliyojificha ni matendo ya mioyo kama vile kumtegemea Allah, atawakkul, al-khawf, ar-raja, nini, al-inaba, vitu kama hivyo. Tayib. Waman jamaa hadhihi al-ulum fahuwa min al-ulama'i rabbaniyin. Mwenye kukusanya hizi elimu ni katika wanachuoni rabbaniyin. Rabbaniyin Ni alulamau alladhina yuallimuna alilm, ni wale ambao wanafundisha elimu. Wayurabbuna an-nasa fi ta'limihim min sighari umrihim ila kibarihim, na wanawalea watu katika kuwafundisha kuanzia ni wadogo mpaka wanafanyaje, wanakuwa. Yani maana yake mtu anakuwa anapewa elimu kulingana na kiwango cha umri wake. Huyu anaitwa alimu rabbani, sawa? Ni mwanachuoni mlezi, anakulea. Ndio maana nyinyi mnaona mnapoanza kusoma kule, mkianza kule tamhidi kule, mnaanza man rabbuka rabbi Allah, si ndivyo? Mnaanza kusoma vile vidogo dogo vile. Mkipanda huko mnachukua kikubwa pale, mnachukua usul thalatha, si ndivyo? Imezidi hapo kidogo. Mkija hapa mnakutana na al-urwatul wuthqa, si ndivyo? Imepanda hiyo eh. Ukija huko ni tauhidi hiyo hiyo, lakini shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an. Kwa hiyo mtu anayekufundisha katika hatua hizi anaitwa alimun rabbani, alimu rabbani. Sawa jamani, tuko pamoja? Tayib. Alulamau billah ni wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri. Alulamau bi amrillah ni wale ambao wanayajua maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liahamiyati alilm amara Allah nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bitazawud minhu, kutokamana na umuhimu wa elimu Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha nabii wake ajizidishie kutokana na hii elimu. Faqala azza wa jalla, akasema Allah mwenye nguvu atukuka, waqul rabbi zidni ilma, na sema wewe mtume, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Kwa hiyo na sisi ndio dua ambayo tunatakiwa tuiombe sana hii katika swala zetu, kwa kusema rabbana zidna ilma. Ndilo jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa awe analifanya. Hakuamrishwa aombe dunia, hakuambiwa omba dunia ikuongezekee. Aliambiwa aombe nini? Elimu. Na hiyo kwa sababu hii dunia ipo tu, dunia ipo, Allah mwenyewe ndio anatakafal. Wewe tafuta sababu ya halali, ya riziki ya halali, basi tawakkal ala Allah basi. Lakini dini, tafuta dini, huambiwi tafuta kidogo, tafuta sana na umuombe Allah akuzidishie zaidi. Tumeona vizuri eh? Aiwa, ndivyo inavyokuwa katika upande wa dini. Dini tafuta sana, ama dunia tafuta sababu ndogo tu ambayo itakusaidia wewe kuishi sawa, kuishi pamoja na familia yako na jamaa zako, basi na kutosha. Baada ya hapo mwelekee Mola wako. Wa nasihatul ulama, na nasaha za wanachuoni, hiya tazawudu min alilm, ni kujizidishia katika ilmu. Qala Ibn Jawzi rahimahullah, amesema Ibn Jawzi Allah mrehemu, wama azalu uharridhu an-nas ala al-ilm, na sikuwa ni mwenye kuendelea kuwahamasisha watu kutafuta elimu, liannahu an-nur, kwa sababu hii elimu ni nuru, alladhi yuhtada bih, ambayo watu wanaongozeka kupitia elimu hii. Waqala Ibn Hajar rahimahullah, amesema Ibn Hajar Allah mrehemu, wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Allah mwenye nguvu alitukuka amesema, wa qul rabbi zidni ilma. Hii aya hii wadhihu dalala fi fadli alilm, ni dalili ya wazi juu ya kuzungumzia ubora wa elimu. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, lam ya'mur nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bitalabi al-izdiyadi min shay illa min al-ilm, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakumuamrisha nabii wake sallallahu alayhi wasallam juu yake kutafuta ziada ya chochote isipokuwa kwenye kutafuta elimu, kutafuta elimu. Walmuradu bililm, na makusudio ya ilmu hapa alilmu shar'iyyu, ni elimu ya sheria, alladhi yufidu ma'rifata ma yuhibbu ma yajibu ala almukallafi, Elimu ya sheria ambayo inamfaidisha yule mwenye kuitafuta yale yanayomwajibishia kuyafanya mukallaf. Sawa? Mukallaf ni mtu gani? Naam, balighun aqil, si ndivyo? Ni mtu ambaye ameshabalee afu ana akili timamu. Ina maana huyu akiswali anaandikiwa thawabu, sivyo? Asiposwali anaandikiwa dhambi, sivyo? Kwa hiyo ilmu yenye manufaa ni elimu ambayo itakufundisha kuyajua yale ambayo yanamwajibikia huyu mtu katika maamrisho na makatazo. Hiyo ndiyo ilmu. Tayib, min amri dinihi fi ibadatihi, katika jambo la dini yake katika ibada zake, wa muamalatihi, na miamala yake, kama vile biashara, kufanya na biashara, sawa, mambo ya ndoa, vitu kama hivyo, masuala ya kuamiliana baina ya watu wawili au zaidi. Walilmu billahi, na kumjua Allah, wa sifatihi, na sifa zake, wama yajibu lahu min alqiyami bi amrihi, na yale ambayo yanamwajibikia katika kusimamia amri zake, wa tanzihihi anin naqais, na kumtakasa Allah kutokamana na mapungufu, kwamba Allah hana mapungufu. Wa madaru dhalika, na mzunguko haya yote unapatikana wapi? Ala tafsir, ni tafsiri ya Qur'an, yote haya yanapatikana huko. Wal hadith, na hadithi za Mtume, wal fiqh, na nini, na fiqh. Haya matatu hivi ndio vichwa vya masomo ya dini. Mangapi? Matatu. La kwanza ni nini? Tafsiri, ambayo ndio Qur'an. Sawa? Tafsiri ya Qur'an, maana yake uielewe, uifahamu Qur'an. Cha pili, hadithi za nani? Za Mtume Muhammad, ambayo hii hadithi imekuja kufafanua nini? Kufafanua Qur'an, kwa uzijue hadithi. Na ya tatu, fiqhi. Fiqhi ni istinbat na ijtihad za wanachuoni. Istinbat, ndio maana istinbat. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa aqimu salata wa atu zakata. Sawa? Wanachuoni upande wa fiqh ikaingia katika upande wa kuchambua kusema hii swala ni wajibu, hii swala ni nini? Ni wajibu. Hapo ikaingia, ikawa imeingia nini? Kwa sababu ile aya tumejua kwamba ni wajibu kwa sababu aya hii. Sawa? Inawezekana wewe ukasoma ukajua kwamba Allah ameamrisha kuswali, lakini usijue kama ni wajibu. Au pia zile tafsilati kwamba hizi ni nguzo, hizi ni sunna. Katika madhhabu Shafi kuna hayat na sifat. Sawa? Hizi ni fiqhi ambazo hadithi haikuja kutamka kwamba ni haia au ni wajibu au kitu gani. Hizi ni fiqhi. Ya maana wanachuoni wamefanyaje? Wamechomoa katika ufahamu wa hizi hadithi hizi ahkam. Kwa hiyo wewe sasa ukisoma Qur'an tafsir, ukasoma hadithi, ukafahamu vizuri, unahitajia fiqhi. Hizi ndio, hawa ndio mama wa masomo ya nini? Ya dini. Umeona vizuri? Tayeb. Ama mengine yalobakia yanafanyaje? Yanatia nguvu, tia nguvu, tia nguvu, tia nguvu, au yamegawanywa kwa ajili ya kufanya wepesi ya kuelewa. Umeelewa vizuri? Tauhidi inatokea wapi tauhidi? Kwenye Qur'an na Sunna, si ndivyo? Ndio hiyo tafsiri, ndio hiyo hadithi, sivyo? Aiwa. Kwa hiyo ukishasoma Qur'an na tafsiri yake, ukasoma hadithi ukaelewa vizuri, ukasoma fiqhi, haya masomo matatu ndio mama wa nani? Masomo ya dini. Umeona vizuri eh? Tayeb. Namba 7, idha dhahara alilmu fi baladin kathura fihi alkhair, elimu ikidhihiri katika mji fulani basi khairi inakithiri. Qala Ibn Qayyim rahimahullah.
Ibn Qayyim anasema Allah mrehemu, fama kharabu alalami illa biljahl, hakupatikani uharibifu wa ulimwengu isipokuwa kwa sababu ya ujinga. Wala imaratuhu illa bililm, na hakupatikani uimarishaji wa ulimwengu isipokuwa kwa sababu ya ilmu. Wa idha dhahara alilmu fi baladin, itakapodhihiri elimu katika mji au mahallatin, au eneo fulani, qalla sharru fi ahliha, basi shari itakuwa ni ndogo sana kwa wao watu. Wa idha khafiya alilmu hunaka, ikiwa elimu itafichikana katika maeneo hayo, dhahara sharru, na shari itadhihiri, wal fasad, na ufisadi. Mfano wa haraka haraka sana, iangalie nchi kama Marekani, nchi kama Marekani, si ndivyo eh? Alafu iangalie nchi kama Saudi Arabia. Hizi nchi mbili hizi nchi mbili ni nchi gani ambayo ina ufisadi mkubwa na ni nchi gani ambayo ina ufisadi mdogo? Marekani ina ufisadi mkubwa au mdogo? Mkubwa eh? Kwa nini mnasema ni mkubwa? Eh? Eh? Kwa sababu hamna elimu eh? Elimu ya dini. Hawafanyi kazi elimu ya dini. Yaani sehemu kubwa yao, maisha yao makubwa wanafanya kwa matamanio yao, si ndivyo eh? Ndio maana wao wanasema mwanamke anatakiwa awe huru, sivyo eh? Na kuwa kwake huru mwanamke inabidi avae anavyotaka yeye. Na ndio maana wanasema kwamba mtoto akizaliwa bado anakuwa hajawa na jinsia, hajawa na jinsia mpaka afike miaka 18, 18 ndio anachagua jinsia. Sasa anaamua kwamba mimi nitakuwa mwanaume au nitakuwa nani? Mwanamke. Si ndio wana vizuri eh? Au ni Wamarekani? Ndio hao ambao wanaona kwamba inafaa kuoana mwanaume na mwanaume, si ndivyo eh? Nasallallahu salamata wal afia. Na ndio hao ambao wanaona kwamba maendeleo kwa mwanamke ni kuvaa nguo fupi, mapaja yawe nje, sivyo? Na kuachia maeneo yake ya miili na nini, ndivyo wanavyoona hivyo. Huu ni ufisadi au sio ufisadi? Ni ufisadi mkubwa sana, wamekosa malezi. Kule Marekani kuna maeneo yanaitwa maeneo ya wazee, yaani kuna kambi za wazee. Wewe ukishazaa mtoto akakua, sawa, wewe ukazeeka, basi yule mtoto wako hatakuhudumia tena, kwa sababu yeye naye ana familia yake na majukumu yake, ana mke wake na watoto wake, ukija shughulike na familia yake, si tena wewe mzee tena. Kwa hiyo mzee anakufanyaje? Unachukuliwa wewe mzee, unapelekwa kwenye kambi za kulea wazee. Hivi mnanielewa vizuri? Hayo yanafanyika wapi? Marekani. Yako hivyo, yako hivyo hivyo kama nilivyokuelezea hivyo hivyo. Huu ni ufisadi au sio ufisadi? Lakini tazama upande wa nchi kama Saudi Arabia, haya yote niliyoyasema yapo haya? Hayapo. Tunasema kabisa hayapo, hata kama hatujafika, lakini tunasema hayapo, si ndivyo eh? Kwa sababu tunayakini kabisa kwamba kule kuna ilmu. Kuna nini? Kuna ilmu, na ilmu imeenea kule zaidi. Ni nchi ambayo inajiendesha kwa sheria katika sehemu kubwa, sheria ya dini. Kwa hiyo mambo kama haya hayawezi kuwepo na wala hatujawahi kusikia kwamba yapo. Ila Marekani na kwenyewe hatujaenda, hatupajui, lakini tunajua mambo haya yapo na tumeshayasikia kwamba yapo na yako wazi kwenye mitandao ya kijamii, si ndivyo eh? Tangazwa wazi. Hii ni tofauti kati ya mji unapokuwa na elimu ya dini na Mji unapokuwa hauna elimu ya dini, ndivyo mambo huwaga yanakuwa tofauti. Familia, achana habari za miji sasa. Familia ya mzee Ibrahim, sawa. Familia ya nani? Usama, familia ya Bilemile. Umeona? Unajua kwa nini nimekataa jina la Usama? Sababu mfano unataka kutoa hapa haufanani na Usama. Usama jina la sahaba, sio Usama mnamjua huyo wa tunaheshimu jina la sahaba, sawa eh? Kwa hiyo sasa huyu Ibrahimu huyu, baba Ibrahimu, familia yake anailea malezi ya nini? Ya dini, si ndivyo eh? Anawapeleka watoto wake wakasome dini, anawafundisha namna ya kuheshimu wazazi, kuheshimu walimu, kuheshimu watu mtaani, kuwasalimia kama vile dini inavyotaka, si ndio jamani? Huyu Bilemile huyu, yeye anaona bana, hii ni teknolojia, mtoto anatakiwa awe huru bana, vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi. Mtoto ashakuwa na akili mwenyewe, anatambua mambo. Kwa hiyo ucha Mungu ni hapa, ni moyoni, sio kuvaa mavazi sijui kuvaa. Ucha Mungu ni moyoni bana. Mtu kama amepotea kapotea tu. Basi mzee anazungumza maneno kama haya. Hawa watoto, huyu Bilemile huyu ana watoto wa kike huyu, wanasoma kule shule na watoto wa kiume, wanakuja nao nyumbani hapa, anamwambia baba, tunaomba leo tuna group, tuna discussion leo, tumepewa kazi kule na walimu, na sisi group letu tu tumeamua tuje hapa nyumbani kwa sababu kuna upana. Karibuni, mpo huru, kaingeni, karibuni, karibuni, jisikieni kuweni huru, tunawakaribisha, si ndivyo? Hata kule wanafanya discussion zao. Nasallallahu salama wal afia. Wanakuwa na urafiki. Basi wanakuwa na urafiki. Baba hujali. Mpaka mwisho yani, mpaka mwisho. Wanakuja kupatikana watoto ambao sio wa ndoa, sio kwa sababu ya nini? Ya discussion. Lakini huyu bwana Ibrahim huyu, yeye mwanaye wa kike alimwambia baba, halafu mwalimu katugawa magrupu akasema kwamba tu tunafanyiana discussion. Amewagawaje? Nieleze vizuri kwanza. Nitajie hao ambao uko nao kwenye grupu lako. Kwa mimi mwanaye sasa huyu anaitwa Zaituni. Niko mimi Zaituni na Anton na Jessica na Paulo na Sadiki. Umeona hapo? So Sadiki, Sadiki tumwache. Na nani? Na Karume. Sawa eh? Na Karume. Sisi grupu letu la watu wangapi? 5. Sema grupu letu limekamilisha idadi kabisa ya mjadala. Lakini kuna mchanganyiko mbaya ndani yake. Ninaona kuna wanaume na wanawake, mnajadilianaje ninyi mchanganyiko ule? Jambo hili halifai katika dini mwanangu. Sawa eh? Kwa sababu Allah amesema hivi na hivi na hivi na hivi, Mtume akasema hivi na hivi na hivi. Unampa dalili pale. Si ndio vizuri? Mwanao anakusikiliza vizuri, anakuelewa kule kulingana ambavyo umemlea mpaka anafikia pale alipofikia. Mwisho wa siku mtoto anachukia yale magrupu. Si ndio maana yake? Shajua ubaya wake, hataki. Anasalimika na zile fitna ambazo zitakuja kutokea baadaye. Au hasalimiki. Kilichofanya kazi hapa ni nini? Ilmu katika hii familia. Familia inaenda vizuri mashallah. Mtoto mpaka anaolewa yuko salama, hajachezewa. Lakini hii familia ya Nani kile mile hii ina mtihani watoto wote hamna anayeaminika. Nasallallahu salama wal afia. Kile mile sio wewe, ni yule mwingine. Mashi mashi mashi, ni yule mwingine. Hapa tunatumia jina tu, ya majina tunashirikiana. Sio ndio kufanya jina hilo kama lako bwana. Tayib, tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Naam. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kwamba idha dhahara alilmu fi baladin kathura fihi alkhair, ikidhihiri elimu kwenye mji khairi inakuwa nyingi pale. Qala Ibn Qayyim, tushasoma huko eh? Idha khafiya alilmu, tumalizie hapa. Wa idha khafiya alilmu, wa idha khafiya alilmu hunaka dhahara alsharru walfasad, ikifichikana elimu pale basi ushari na ufisadi lazima. Hata hapa bwenini, hii ni jamii mjue, bwenini hapa. Tumeelewana vizuri? Nyinyi mkiwa hamkatazani hapa, watu wanatoka huko wana mazoea mabaya huko mitaani, hamkatazani, ilitokea nini? Ilitokea nini jamani? Ufisadi, si ndivyo? Lakini mkiwa mnakatazana, ilitokea ufisadi, itakuwa kuna kheri. Markaz Mamuza ni markaz mzuri na kheri, alhamdulillah. Na ina kheri maana yake hatujai kusikia shari, hatujai kusikia tuhuma zozote za uchafu wa fahisha, zinaa, wizi mitaani, hata humu ndani. Basi ikisha kuwa hivyo inakuwa ni kheri. Lakini hili haliwezi kupatikana mpaka muwe mnafanyaje? Mnafanyaje? Mnakatazana nyinyi. Kwa hiyo mwana mwenzako ameenda kule, ameshatafuta huko kwa mtu, afu anakuja anakuambia bana, nimepata bana. Nimepata? Pata nini? Ah, pata bana. Ona ona ona. Akaona kama kazuri hapo. Sema ittaqillah. Wewe unajua kabisa kwamba ni haramu. Basi utaona atakaponyang'onyea. Siku nyingine atakuja kuonyesha. Kule kutokuja kuonyesha tena ni maana yake ile shari imekomea wapi? Kwake. Haijaenea. Hivi mnaelewa vizuri eh? Aisha ogopa ambaye ukimuonesha huyo anaanza kupiga dalili. Ina maana ile sheria shari itapungua, maana yake itakomea kwake. Lakini wewe ukimsupport, mashaallah, akatoa wapi bwana? Wewe bwana ni mkali sana, unajua kutafuta vitu. Basi tufanye mpango. Hiyo shari inaenea au inapungua? Na ushatafuta, na wewe pia ushatafuta. Alafu na ukipata na wewe unaenda kuambia wenzako, na wewe naye anakusupport. Shari inafanyaje? Inaenea. Inabidi mkatazane. Mfanyeje? Mkatazane. Hiyo ni elimu ambayo inaenezwa na ni shari inapungua. Tunaona vizuri? Sababu sisi ni Waislamu, lazima tuambiane. Tukiambiana ndio mambo yanakaa sawa. Tukioneana aibu, basi matatizo yanakuwa juu ya nani? Juu yetu. Tuko pamoja lakini? Tayeb. Waman lam ya'rif hadha fahuwa mimman lam yaj'al Allahu lahu nur. Yule ambaye halijui hilo, basi huyu ni miongoni mwa wale ambao Allah hajamjalia yeye kuwa na nuru, hajamjalia yeye kuwa na nuru. Na hapa ndio mwisho wa darasa letu. Bihadha alqadar aktafi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al Muzani na nje ya Markaz Imam Al Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.